Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Haleluya! Maisha ya imani. Somo letu linaitwa maisha ya imani. Maisha yote tunayoishi, kila tunachokifanya kinatakiwa kitembee au kipite katika mkondo wa imani. Kikipita pembezoni, basi hilo linakuwa si jambo la kimungu. Ili Mungu awe Mungu, aweze kutenda kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako, kwenye safari yako, kwenye kila unachokifanya, lazima uyaishi maisha ya imani. Bwana Mungu anasema katika Matendo ya Mitume 10:38 kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kama Mungu hana furaha, kinyume chake ni nini? Kama Mungu hana furaha na huyo mtu. Ukisoma tena Waebrania hiyo hiyo 11 mstari wa 6, anasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kuwa yupo, tena huwapa thawabu wale wampendao, wale wamtafutao. Kwa hiyo Mungu anapokosa furaha na wewe, maana yake kinyume chake anakuwa na chuki na wewe, anakuwa na hasira na wewe, na kwa tafsiri nyingine ni kwamba huwezi kumuona Mungu. Kama Mungu hakuridhii, kama Mungu hakufurahii, kama Mungu yuko kinyume na wewe, haujampendeza, maana yake unamchukiza, hawezi kuona hata ufalme wake wala kile ambacho ulikuwa unategemea kupata, hata kama ulikuwa umekiombea, ulikuwa umejiandaa, maana yake hauwezi kukipata. Kwa hiyo lazima umpendeze Mungu kupitia imani. Imani. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili. Ndio maandiko yetu ya msingi hasa. Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza, karibia sura nzima, lakini tutapitia mistari michache. Wewe unaweza sura nzima ina mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Ina mistari 20 hii sura. Tunaweza tukasoma mistari michache. Tuanze mstari wa kwanza. Kabla ya kuanza mstari wa kwanza, mistari ya nyuma yake hapo inaeleza kulikuwa na njaa katika taifa la Israeli. Njaa hii ilikuwa haijawahi kutokea katika maisha yao, katika kizazi chao. Ilikuwa ni njaa ya ajabu sana. Ilitokana na mtu mmoja, nabii wa Mungu anaitwa Elisha. Alipoona watu hawatembei katika nyendo za kumcha Mungu, wamemwasi Mungu katika hali inayochukiza, akamwomba Mungu, Mungu afunge mvua isinyeshe kwa miaka 3.5. Na Mungu akaridhia. Mungu akakubaliana na hilo ili kuwafundisha adabu, wajue yuko Mungu ambaye hapendi mabaya. Kwa hiyo Elisha akaomba Mungu, Mungu akafunga ile mvua. Njaa ikawa kubwa sana ambayo inawezekana hujawahi kuiona katika maisha yako na wewe pia kama mimi vile vile. Kwa sababu ilifika mahali mavi ya njiwa ambayo leo unaiona kama kinyesi huwezi kula, mavi ya njiwa yalifika mahali yanauzwa. Yanauzwa, watu wananunua kwa vibaba, wananunua mavi ya njiwa. Vichwa vya mijusi, punda na viumbe wengine wengine wanauzwa, wanaliwa. Sasa ikafika mahali pabaya zaidi ambapo mwanadamu anaweza kula vitu vingine vyote, lakini hawezi kula binadamu wenzake. Ikafika mahali watu wanakubaliana kwamba leo tule mtoto wangu, kesho.
Wako. Wakati wamekula mtoto wa mwenzake, yule mwingine alipoona kwamba hapana, akamficha mtoto wake. Baada ya kumficha, huyu akaenda kushtaki kwamba tumekula mtoto wangu. Yeye amemficha mtoto wake. Kusoma mistari hii kwa kutafakari ukiwa rohoni kwa kile kilichofanyika, lazima machozi yatakuwa kutoka. Lazima hali ya hewa ya kiroho itabadilika. Kwamba inafika mahali mtu anakula mtoto kwa sababu ya njaa. Kesi inakuja kwa mfalme. Mistari hapo ya juu anazungumza hivi mfalme. Huu mstari wa 28, sura ya 6 mstari wa 28. Anasema mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke. Mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia maneno ya huyo mwanamke, aliyalalua mavazi yake. Haya yako yanayoendelea huko mbele. Lakini tu picha, ona jinsi njaa ilivyokuwa. Kilichofanyika baada ya tukio hilo, Mungu akamwambia Elisha, kuna jambo nalokwenda kulifanya kesho kwa ajili ya kufuta njaa hii iwe historia. Elisha akazungumza kile ambacho Mungu amemwambia. Kama vile Mungu anavyozungumza na wewe mambo mengi, ni jinsi gani unayaamini? Ni kwa kiwango gani unayaamini? Au unaona hii ni hadithi tu, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwamba njaa, na sambamba na hiyo njaa walikuwa wamezungukwa na maadui. Walikuwa wamezungukwa na maadui, wamezunguka nchi ile nzima, walikuwa wamezunguka maadui kwa ajili ya kuleta maangamizi ya kuja kuwamaliza tena. Sasa akasema haiwezekani. Chakula kinaweza kikapatikana kama anavyosema huyu mtumishi wa Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu amezungumza kwenye maisha yako. Kuna watu wanafeli kwenye masomo kabisa, sio kwa sababu ya kuomba, sio kwa sababu ya kujiandaa. Kuna watu mitaji inafilisika, wanaharibikiwa, sio kwa sababu hajapangilia masuala ya kanuni za kibiashara. Hapana, tatizo liko kwenye imani. Maandalizi yamefanywa vizuri, lakini tatizo ni kumwamini Mungu kila alichokisema. Kumekuwa na shida kwenye imani. Wako watu wamewaamini madaktari kuliko sauti ya Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Watu wameshindwa kuamini sauti ya Roho Mtakatifu. Wamewaamini watu kwenye taratibu na mbwembwe zao, lakini neno la Mungu hawalifanyii utafiti, hawalisomi, hawafuatilii. Mungu anasema baada ya siku moja au mbili nitafanya kitu fulani. Anasema hii haiwezekani. Haiwezekani. Eti tarehe 6 mwezi wa 7 eti kuna washirika, kuna watoto 300 wanaweza wakazaliwa kwa hapo kanisani. Hii haiwezekani. Unaweza ukaona lakini usile. Unaweza ukaona watu wanaingia mbinguni, utawaona kabisa wanakwenda mbinguni, lakini wewe usiingie. Kwa hiyo Mungu anapozungumza, kinachohitajika ni nini? Ni kukaa kwenye sauti ya Mungu, ni kukaa kwenye upande wa Mungu, ni kuyafanya yale ambayo Mungu anasema yafanywe. Sura ya 7 Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa pili pale na kuendelea, anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida Ambayo mfalme alikuwa akitegemea mkono wake. Akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yaani Mungu afungue madirisha kabisa kwa hivi jambo hili linawezekana hili? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Sasa unapoendelea mistari inayofuata pale, mstari wa ngapi useme wa 6, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Unaona Mungu alichokitumia. Mungu alitumia wakoma wanne ambao vidole vyao vya miguu havipo, ni vigutu. Kwa hiyo wanapotembea wanakanyaga, wanakanyaga. Ile sauti ndogo tu ile, Mungu akatengeneza, akaweka pale mic yake na amplifier na speaker. Kwa hiyo ile sauti tu ikikanyagwa tu inaingia pale kwenye ile mic pale, inapita kwenye amplifier, inakuzwa, inasikika ni kishindo, kutu kutu kutu. Sasa vile vinyayo vinne vya wale wakoma, kulikuwa kuna jeshi la Washami, walikuwa wamekuja na mavyakula, manguo na kila namna, maana wamehamia kuweka kambi, wameweka kambi, maana watakaa miezi na miezi na miezi. Vyakula ni vingi, manguo, mafedha, madhahabu. Unaposoma mistari hii unafika mahali unacheka, unafurahi mwenyewe, unamuona jinsi Mungu alivyo, Mungu wa maajabu. Anafanya mambo ambayo hata haijuzu mwanadamu aweze kuyatamka kwa kinywa, hata yaeleweke. Mambo ya ajabu. Yaani zile sauti zilipoingia na kufika kwa Washami, walikimbia, wakakimbia, wakaona tumevamiwa, wakaacha mafarasi pale, wakaacha manguo, wakaacha mbio. Yaani angalau hata farasi zingewasaidia kukimbia. Wamechanganyikiwa, wameacha na farasi, wameona hapo tutakamatwa tukianza kufungua na kupanda farasi zetu, wameziacha, wamekimbia kwa miguu mbio, wanakimbia. Mfalme alipoelezwa kwamba hawa wakoma wakaanza kukusanya zile mali, kusanya madhahabu, mafedha, wanakusanya usiku huo, wanakusanya, kwa sababu walianza kujiuliza, wakasema kwamba sasa hivi tuna njaa, tukikaa huku kwetu tutakufa tuna njaa, tukienda mjini pia tutakufa na njaa, afadhali twende kwenye hao Washami, kama ni kutuua kituua basi julikane, maana kufa tutakufa tu. Kwa hiyo wakajitosa kwa imani, wakaenda kwamba kuna kitu wanakwenda kupata, maisha yao wanakwenda kuyaponya. Walipofika kweli ile eneo watu wameshakimbia, wakaanza kukusanya, kusanya, kusanya. Walipokusanya wakaenda wanaficha, wanakusanya wanaenda wanaficha. Wakaanza kuulizana, lakini jambo hili tunalofanya leo ni siku ya habari njema. Jambo hili ni habari njema. Tukikaa nalo mpaka kukapambazuka, mambo yatatugeuka, tutapata madhara. Twende tutoe taarifa kwa mfalme. Wakajikongoja, wakaenda. Mfalme alipokuja usiku huo, mfalme akaamua, maana ni njaa, hali ni ngumu, kama kweli kuna neema kama hii. Alipokuja kuthibitisha ni kweli na watu wake, akasema hapana, huu ni mtego. Hawa jamaa wako bondeni, wametutegea ili tukishajitokeza hivi ndio watu huo watumalizie vizuri. Akawaambia watumishi wake kwamba hebu chukueni farasi mbili na mikokoteni yao ya magari, fuateni kwenye mabonde huko, kama mtawaona basi mlete taarifa. Tukiona mara nyingine amrudi, tutajua basi mmeshakamatwa na nyinyi mmefyekewa huko huko. Kwa hiyo wakasubiri, subiri, tayari jamaa wakashaingia. Wakafika, wanasema kwamba walivyofuata ile njia wamekuta nguo zimetupwa, mavitu yametupwa, mali zimetupwa. Waliona kwamba ni mizigo mizito kukimbia nayo, wakawa wanatupa, wanakimbia, wanakimbia. Hasa ndipo Imani kakaingia kwa yule mfalme. Wakakusanya. Yule mtu ambaye aliambiwa kwamba utaona kwa macho yako hautakula, ndiye alipewa asimamie ule mgao na ule mkusanyo. Kwa ile furaha ya watu wakamkanyaga pale pale. Kwa hiyo aliviona kweli vimeshuka vyote kila kitu, lakini hakuweza kula hata kimoja. Alifia pale pale. Maisha ya imani. Maisha ya imani. Hebu sasa ni jinsi gani unatembea na maisha haya ya imani? Kwa sababu bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Katika Warumi sura ya 14 mstari wa 23 anasema jambo lolote lisilotokana na imani, lisilotokana na imani ni dhambi. Hatufanyi vitu vya kimungu kwa kubahatisha. Hatufanyi kama bahati nasibu mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu tunayafanya kwa imani. Na ndio maana hata mtu ambaye hajaokoka akiamua kuokoka sasa, anachopaswa kufanya ni kuamini tu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema mnaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mnaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Njia ya imani. Ili neema iweze kumwokoa mtu lazima aamini. Kama atasema ngoja tu nikabahatishe, hivi kweli inawezekana kuokoka? Hebu ngoja na mimi nikaombewe. Kama akija kwa kubahatisha, yale maombi maana yake hayafanyi kazi kwake. Wote muongoza mtu sala ya toba unasema ameokoka, hajaokoka. Ili aokoke lazima aamini. Amini ya kwamba ni kweli Yesu alikuja, amekufa kwa ajili yangu, akafufuka, amekwenda kuniandalia makao. Amini uungu wa Yesu Kristo. Akimkiri Yesu kinywa chake, dhambi zake zote zinafutwa. Hata angekuwa alifanya madhambi makubwa kiasi gani, anasamehewa hapo hapo. Anaanza kuhesabiwa kana kwamba hajawahi kugusa dhambi maishani mwake mote. Lakini lazima aamini ya kwamba wokovu ni wa kweli, sio jambo la kubahatisha. Maisha ya imani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Ulinzi wa Mungu unafanya kazi kwa mtu mpaka aamini. Kuna watu wanaibiwa, kuna watu wanapata madhara mbalimbali katika maisha. Wanasema mbona tuliomba, mbona nilifunga na kuomba, mbona nilifanya hivi na hivi, mbona nilijiandaa, madhara haya yametoka wapi? Kumbe nguvu ya ulinzi wa Mungu inategemea na imani. Maandalizi ni sawa yafanyike, lakini je, unaamini mpaka dakika ya mwisho? Unaendelea kuamini au umefika mahali pa kukata tamaa? Mpaka mwingine anasema mimi nimemtupia Mungu tu, mimi nimemtupia Mungu tu. Kwa tafsiri ni kwamba sasa limeshamshinda, amechoka, kwa hiyo itakavyokuwa hivyo hivyo, anasema nimemtupia Mungu. Kwanza kumtupia Mungu ni adabu mbaya. Kumtupia, afadhali angekuwa hata amemkabidhi. Tunatupia mbwa labda chakula hivi na hivi, unatupia, nimemtupia Mungu. Maana yake huyo mtu anaonyesha alivyokata tamaa. Mungu anataka aone imani, hata kama hali ni ngumu kiasi gani, mpaka dakika ya mwisho. Amini. Tuna mifano ya watu wengi katika Biblia ambao waliamini na tunaona matokeo yake. Tuchukue mtu wa kawaida huyu Ayubu. Ayubu amepata madhara ambayo kibinadamu ni ngumu sana kuweza kufikiria mtu ana kuvumilia katika mazingira hayo, kwamba umefiwa na watoto wako wote, mifugo yako yote, mashamba yote, kila kitu, vyote vimeungua, kila kitu, bado na wewe mwenyewe mwili wako adui ameushambulia, majipu, hali ngumu, alafu bado imani yako inasimama na Mungu kwamba Mungu alinipa na Mungu amechukua. Nilikuja duniani uchi, sitaondoka na kitu chochote. Bado mtu anakiri imani. Hata mwenzi wake anamshawishi na kwamba sasa kuna faida gani ya huyu Mungu? Mbona asaidii sasa? Si afadhali ukiri, ukane tu, ufe tu, basi ijulikane tu kwamba hakuna Mungu.
Mungu gani ambaye hasaidii sasa? Bado anamwambia umejibu kama wanawake wapumbavu. Bado anaendelea msimamo ule ule. Ukijigonga hata damu imetoka, umecharazwa kidogo tu na kawembe tu. Umelala tu njaa tu siku moja. Limetokea tu shida fulani, umetukanwa tu, umechekwa tu. Tayari unaanza kuona wokovu ni mzigo. Yaani wokovu hauna maana. Hauna maana. Maisha ya imani. Unaamini ya kwamba Mungu ni naye. Mpaka washawishi wanakuja wanaosali naye pamoja. Wakafunga naye siku 7. Wamekaa kule ng'ambo watu watatu. Kila wakiinua macho wanamuona pale Ayubu. Kila wakiinua yuko pale. Siku ya ile imefika ya 7 wanamsogelea. Siku 7 kavu. Hakuna kula chochote. Maana yake umebeba mzigo pamoja na wewe. Alafu maneno anayofika anaanza kuongea na wewe kuongelesha, utakuwa mwenye haki kuliko Mungu mpaka lini? Tubia uovu wako. Hauwezi kupata na matatizo ya namna hii bila kama hauna uovu. Haiwezekani ya kupata, lazima una madhambi ya siri ambayo hujui. Tubia, tutubu uovu wako. Ayubu anasema alikataa kukiri dhambi hewa. Alikataa kukiri dhambi hewa, alikataa. Sina maovu hayo mnayofikiria nyinyi. Jinsi gani unamwamini Mungu na kujua ambacho Mungu amekupa. Neema na nguvu ya Mungu iliyo ndani yako inafanya kazi, unaiamini kwa kiwango gani? Hatuishi kwa kubahatisha. Hatuangalii upepo unavyopeperuka ukienda hivi basi ndio unaamini. Oh, naona wengi wanasema hivi. Naona wengi wanakwenda kwenye ibada. Naona wengi wanafunga. Naona wengi wanaenda kuimba kwenye kwaya wanaimba. Oh, hatuangalii wingi wa watu. Hata kama wangekuwa wawili, hata ungekuwa umebakia peke yako. Imani haiangalii upepo. Imani ni kujua neno la Mungu limesema nini. Kile Mungu alichoahidi kisimamie. Hata kama mawimbi yanakupiga, watu wanakucheka, watu wanakudharau, wewe simama katika kile ambacho Mungu amekuahidi. Haleluya. Mungu ametoa maelekezo. Mungu ametoa maelekezo. Ndani ya miezi 6 zaa watoto watatu wa kiroho, ili tarehe 6 mwezi wa 7 watengenezewe sherehe. Kutokuwa na imani kunasema haiwezekani. Ndio maana ulipewa nafasi kwamba wale ambao wanajua kwamba ni tasa wa kiroho hawawezi, wanajua kwamba siwezi, sina namna ya kuweza kuzaa, waje waombewe. Hakuna tasa aliyejitokeza. Maana mtu haamini, haoni chochote, anasema hizo ni kelele tu ziendelee kuzungumzwa, lakini mtu haoni chochote. Lakini Mungu amekusudia, Mungu amesema. Na iko siku utajua sauti ya Mungu inavyozungumza, lakini utakuwa umechelewa. Utajua wakati umekwisha kuchelewa kwamba Mungu kumbe sio kama anatumiaga tembo, kumbe Mungu ameweka watumishi. Ezra anasema fungeni siku 3, hakuna cha mtoto kula, hakuna cha mifugo kupelekwa. Roho nyingine inasema kwamba mbona mimi sijisikii? Ina maana Mungu anazungumza tu na Ezra tu. Ina maana Mungu anasema tu na Musa tu. Ina maana hawezi kusema na sisi. Unaona roho za upinzani zinavyotoka, zinavyokuja. Miriam akasema hivi na Haruni, pigo lilivyoangukia likasababisha kuzuia msafara mzima. Mungu anapozungumza, Mungu anapaswa kuaminiwa na kusimama katika lile ambalo Mungu analitaka. Bado unao wakati, bado unao nafasi, bado unao muda wa kutosha. Hata masaa 12 yanatosha kuleta uzao wa zaidi ya watoto watatu. Ukafunga biashara zako zote, ukaacha mambo yako yote, ukasema ninasimama na Mungu ambaye amenipa maagizo na maelekezo, lazima litafanyika jambo la kimungu. Haleluya! Mungu hawezi kuruka mpaka wa neno lake. Mungu hawezi kuruka mpaka wa neno lake. Shetani anapotoa majukumu, watu wanakuwa waaminifu kufanya kwa majukumu yao. Unasikia mtu mmoja ndani ya siku sio moja sio tatu ngapi amebaka watu 10. Kazi ya shetani hiyo imefanya kazi. Watu 10 wamebakwa. Ametimiza aliloambiwa na shetani. Umekuwa na uwezo mara nyingine wa kuwaleta watu kwa shetani kwa kiwango kikubwa. Unajua mwenyewe.
Shetani amekupa majukumu. Umetumia nafasi yako ya ubinti ya umama wako, umewatega wanaume. Ndani ya siku moja mbili umepata wanaume hata watano. Unashindwaje kumleta mtu kwa Yesu? Si afadhali ungekufa jana? Si afadhali ungekufa wiki iliyopita? Unafanya nini duniani? Kama huna uwezo wa kumletea Mungu uzao, unafanya nini duniani? Ambacho Mungu amekusaza uendelee kuishi duniani ni nini? Ili uwe pambo la kanisa, ili ule na kunywa, ujenge nyumba, upate magari 20. Ndio ndicho ambacho Mungu amekufanya ukae duniani. Mungu amekuacha kukaa duniani kwa makusudi maalum ya uzao. Hakuna jambo kubwa kama uzao duniani. Hata ungepata utajiri mkubwa kiasi gani, hata ungepata wito na vitu vikubwa namna gani, jambo kubwa kuliko yote ni agizo kuu, ni kuwaleta watu kwa Yesu. Ni kuwaleta watu kwa Yesu. Meza, tapika, unahusika nalo, na siku moja utafahamu ukiwa umechelewa. Hiyo ndio hasara. Watu wakapewa talanta. Mmoja talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Huyu wa 5 akazalisha, huyu wa 2 akazalisha, huyu wa 1 hakuzalisha. Ah, unajua mimi ni maskini, kwanza uchumi wangu ni mgumu, hata kula kwangu ni kubahatisha kwa kubangaiza. Hakuzalisha. Najua wewe unaweza kuvuna mahali ambapo hujapanda na nini, hali yangu mimi ni ngumu na nini. Bwana anakuja kuambia toa hesabu. Oh, huyu wa 5 amezalisha 5 zingine. Huyu wa 2 amezalisha 2 zingine. Huyu wa 1, oh, nilificha hii hapa ya kwako, haijatumika hii hapa. Huu unazungumzwa ni utendaji. Haijatumika, iko vile vile, hajaingiza hasara yoyote. Sasa mnyang'anyeni hiyo alionayo, apewe huyu aliyezalisha hizo nyingi. Haya, huyu atupwe jehanamu. Anasema huko ndiko kutakuwa kuna kilio na kusaga meno. Hapo hazungumzi habari ya utakatifu, hazungumzi habari ya wizi, anazungumza habari ya kuzaa, habari ya kuzaa, habari ya kuzaa matunda yaweze kudumu. Funika macho yako. Uzao wa kuwaleta watu kwa Yesu, uzao mtakatifu, uzao wa kuwatafuta watu na kuwaleta kwa Yesu. Umewaleta watu wangapi kwa Yesu tangu umeokoka mpaka leo? Tangu umeokoka mpaka leo umepewa fursa, fursa zinatolewa, neema zinakuwa kubwa kwa watu kuhusiana na masuala ya kiuchumi. Watu wanachacharika, watu wanakimbia, wanafanikiwa. Mambo ya kiroho yamewekwa kama ni ya kubahatisha, kwamba litakalofanyika Mungu atafanya anachofanya. Si anaweza kuvuna mahali ambapo hajapanda. Yesu akasema, inueni macho, katika Yohana 4:34 mpaka 38, inueni macho muone, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Usipoinua macho huwezi kuona. Inueni macho muone, mavuno ni mengi, watendakazi wako wapi? Inueni macho, mavuno ni mengi. Watu wamechoka na dhambi, wanatafuta nani wasaidie. Watu wana vyeo vikubwa vya kisiasa, vya nchi, hawana amani, hawalali usingizi mzuri. Watu ni matajiri, wanalalia fedha usiku na mchana, lakini hawana amani. Dhambi zinawatesa, magonjwa yanawatesa, watu hawana amani. Wanatafuta nani awaambie habari za Yesu, nani aseme kwao Yesu anaponya na okoa, anawezesha kuvuka mahali walipo. Nani aseme? Watu wamejifungia makwao, watu wamechacharika na miradi yao, watu wanajiangalia kuboresha miili yao ili waweze kunenepa na kufanikisha maisha yao ya mwili. Mungu apate hasara katika shamba lake, katika kazi yake. Wao haiwahusu, hawana mzigo, hawakosi usingizi kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hawaoni chakula ni kichungu wakitupilia mbali kwa ajili ya kazi ya Mungu inayozorota, inayoharibika. Watu wanakufa dhambini, watu wanakwenda jehanamu. Wewe unafanya sherehe, Wewe unaona haikuhusu. Kwa nini Mungu amekusaza duniani? Kwa nini haukufa wiki iliyopita? Kwa nini upo mpaka leo? Je, wajua sababu ya kuendelea kuishi? Kwa nini unaishi? Sio kama ndege na kuku wasiojua kinachoendelea. Wewe lazima ujue mapenzi ya Mungu kwako ni yapi. Idadi ya watu anaowahitaji wa ushuhudia waokoke ni wangapi? Hujajua. Ezekieli 3:18 amesema, nimwambia hapa mtu mbaya hakika utakufa, nalo usimpe maonyo mtu huyo, atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Watu wangapi wanakufa ambao hujawaambia? Ni damu hii ngapi utakazodaiwa mbele za Bwana? Watu wanatakiwa kushuhudiwa usiku na mchana, ndani ya biashara zako, ndani ya sherehe zako, utengeneze mazingira ya kuwaleta watu kwa Yesu. Ndio kazi uliyoachiwa duniani, maisha ya imani. Amini ya kwamba inawezekana katika uzao. Usipoamini haiwezekani, hakuna kitakachofanyika. Hata ungeomba, hata ungefanya nini, lazima uamini, usimamie kile ambacho Mungu amekuagiza, Mungu amekuelekeza. Wewe ambao unasema mchungaji, mimi sijaokoka, leo na mimi nahitaji Yesu awe mwokozi wa maisha yangu, nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Wakati naomba maombi haya, wewe ambaye hujaokoka, wokovu ni ushindi. Wokovu sio tendo la aibu. Wokovu ni ufahari. Wewe unasema mchungaji, unapoomba niombee na mimi Yesu awe mwokozi wa maisha yangu, kuanzia leo nipokee wokovu. Inua mkono mahali ulipo, nami nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Wewe unasema mchungaji, niombee na mimi. Unapoomba niombee na mimi, Yesu awe mwokozi wa maisha yangu leo. Inua mkono wako juu. Sante, sante. Inua mwingine kama upo, inua mkono tena juu. Nakwenda kuomba sasa kwa ajili yako. Asante, nitaweka mikono juu yako uliyenyosha mkono. Chukua hatua nyingine, sogea mbele, niweke mkono juu yako. Sogea mbele. Kama uko mwingine, inua mkono wako juu tena. Njoo mbele moja kwa moja uweze kuungana na huyu aliye tayari sasa kuyakabidhi maisha yake kwa Yesu. Nakusubiri wewe, funika macho yako mwanangu. Umechagua fungu jema, mbingu na nchi zinashuhudia. Leo ni siku yako ya ajabu katika ufalme wa Mungu. Wewe uliyesalia, usije ukajute baada ya kutoka hapa. Yesu asije akaja ukajikuta umeachwa, ukaikumbuka siku na majira haya kwamba Mungu amesema nawe na umepuuzia kuisikia sauti yake. Nitakwenda kuomba kwa ajili yako sasa. Yafuate maombi haya. Sema, Mungu wangu, niko mbele yako, unanifahamu maisha yangu, dhambi zote nilizokukosea unazijua, ni mzigo mzito, naomba unisamehe, uniokoe. Kuanzia sasa na kupokea Yesu uwe mwokozi wangu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uniandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa na kupokea Yesu uwe mwokozi wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka binti huyu mikononi mwako. Minyororo yote ya dhambi kwa jina la Yesu katika tangu sasa. Vifungo vyote ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya mwili, magonjwa kabila zote katika kwa jina la Yesu. Pingu zote za mateso katika kwa jina la Yesu. Vifungo vyote kwa jina la Yesu, poromoka kwa jina la Yesu. Na kuweka huru ndani ya damu ya thamani ya Kristo. Utakasike. Pokee nuru ya wokovu. Jina lako likiandikwa upya kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ni mali ya Mungu, mtoto wa mwana wa mfalme. Kwa jina la Yesu aliye hai, neema ya Mungu ipitayo akili za binadamu ikufunike, uyaone makuu ya Mungu, utembee katika nuru ya wokovu. Bwana akupe ushindi kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hongera sana mwanangu.